Mtu wa kwanza duniani kupandikizwa moyo wa nguruwe amefariki dunia.
Can you sing?
Huyu ni David Bennett ambaye alikuwa na tatizo la ugonjwa wa moyo. Amedumu kwa miezi 2 tangu afanyiwe upasuaji wa kupandikiza moyo huo Januari 7 nchini Marekani. Ilianza kubadilika na kuwa mbaya siku kadhaa zilizopita, madaktari wake huko Baltimore walisema.
Is pretty positive in terms of the potential of this therapy. The Wright brothers flew for 100 yards.
Madaktari hao wa chuo kikuu cha Maryland wakati huo walipewa idhini maalum na wasimamizi wa matibabu kuendelea na upasuaji huo kwa misingi kwamba kama isingekuwa hivyo basi Bwana Bennett angepoteza uhai wake. Upandikizaji wa moyo huo ulichukuliwa kama matumaini ya kuyaokoa maisha ya Bwana Bennett, ingawa haijakuwa wazi awali angeishi kwa kipindi cha muda gani. Mwezi Oktoba mwaka uliopita, madaktari wa upasuaji mjini New York walitangaza kwamba wamefanikiwa kupandikiza figo ya nguruwe kwa binadamu. Hata hivyo, wakati huo upasuaji huo ulikuwa ni jaribio la teknolojia ya hali ya juu zaidi kuwahi kuafikiwa ulimwenguni. Hata hivyo, ubongo wa mtu aliyepandikizwa figo ya nguruwe ulikufa na hakuwa na matumaini ya kupona. Huku ulimwengu ukijaribu kufanya utafiti wa kupandikiza viungo vya wanyama kuelekea kwa binadamu, utafiti ambao unapa tumaini na mwangaza sana bara la Afrika kwamba ipo siku nao utatoa daktari mkubwa ambaye atakuwa na uwezo wa kutoa viungo vya wanyama kuelekea kwenye binadamu ili kuwazidisha uhai. Mwaluse Meshak, BBC, Nairobi.